Kwa Harmonize kufuta na kuchora tattoo imekuwa sio shida zake. Akikupenda anafanya hivyo na akikuchoka anafuta kabisa, ndivyo ilivyo kwake, na especially kwa Kajala. Hii ni mara ya pili anafuta tattoo ya Kajala. Mwanzo walipoanzana walichorana tattoo na baadaye walivyoachana kila mmoja akafuta tattoo. Nakumbuka wote walichora shingoni, kila mmoja akafuta. Harmonize akatengeneza ua, wakati pia Kajala akichora ua fulani hivi na vitu vikawa vingi sana. Sasa wakati wa zile process za kurudiana mara ya pili, Harmonize alichora picha ya Kajala hiyo unayoiona hapo na akiwa na Paula, na yote ni kwa sababu alimtaka sana Kajala kwa round ya pili na akatumia nguvu kubwa sana. Mnakumbuka vitu vingi alivifanya na Kajala akamtake back, na mwisho wa siku pia Kajala akakumbana na watu wengi sana kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia kwa bahati mbaya mapenzi hayakuweza kurasti na kila mmoja akazichukua hamsini zake in a way ambayo wengi imewaacha kwenye mshangao mkubwa sana, kwa sababu raundi hii aliyejikata alikuwa ni Harmonize. Na of course katika kuonesha kwamba yuko very serious na hana mpango wa kurudi kwa Kajala, amedelete ile picha ambayo alikuwa amechora na ameonekana kama unavyoiona hivyo, imekuwa mweusi tu, yani kaamua kuchafua, imebaki chata leusi tu, na hili limekuwa gumzo cause ameshare video hiyo unayoiona hapo akidensi ngoma yake mpya ya I'm Single Again. Na wale wachunguzi wa mambo katika kuchunguza chunguza tukagundua tattoo imegeuka uwalaza, kama vile kaungua moto alafu likabaki kovu fulani hivi. Of course wengine wamemcheka, wengine wamemsifia, wengine wamesema mpaka akaiage dunia mwili wake utakuwa umejaa tattoo za majina ya wanawake na sura zao kinoma noma. Anyway, naweza kusema Kajala kama ndo mwanamke ambaye amebahatika kuchora sana kwenye mwili wa Harmonize, cause sikumbuki Harmonize kama aliwahi kumchora mwanamke mwingine tofauti na Kajala, na wao mapenzi yao yalibase kwenye kuchorana matatu kama hivyo, na mara zote yakawa yanapelekea story mob kwa social media. Of course naweza kusema pia design fulani kama raundi hii Kajala alikuwa mjanja kidogo, kwa sababu yeye alichoweza kuchora kwenye kidole tu alichora ile herufi ya R akimaanisha Rajabu, na I'm so sure atakuwa tayari kaifuta baada ya kuachana na Harmonize. Of course pia Harmonize alikuwa licha ya kuchora hiyo picha, K pia alikuwa ameichora mkononi na tayari pia kaidelete na kaigeuza kuwa chata fulani hivi la nge. Hataki mchezo. Sasa itakuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, ila nakujuza tu nikijua lazima nitarudi hapa kuja kukujuza pia, kwa pamoja tukae tukijua. Na ili uwe wa kwanza kuyajua yote utatakiwa kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo na kuumetisha kinoma. Mpaka wakati ujao, kwa heri.